Unaweza ukaonekana kama tapeli, unaweza ukaonekana kama kahaba, unaweza ukaonekana kama jambazi. Kwa nini? Kwa sababu aliyepata nafasi ana uwezo wa kukutengeneza kuwa kwa namna unayotaka. Na ndio maana sema dhambi ilipopata nafasi ilitengeneza ndani yangu kila namna ya kutamani. Ilipotengeneza kila namna ya kutamani, hapo anasema nami nikafa, dhambi ikabaki hai. Na ndio maana unaweza ukaona watu wengi hata wakitenda mema yao, mema yao hayaonekani, ila yale mabaya ya miaka iliyopita yanakumbuka makala yao. Kwa nini? Kwa sababu yeye kafa, yamebaki yale mabaya. Kwa nini? Kwa sababu nafasi yake imekufa, imebaki nafasi ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa nafasi yangu kufa, ninakataa nafasi yangu kufa, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa, ninakataa nafasi yangu kufa. Nafasi yangu ni hai, nafasi yangu ni hai, nafasi yangu ni hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitatengenezewa namna ya kuishi, sitatengenezewa namna ya kuonekana, sitatengenezewa namna ya muonekano. Ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Asema ilitengeneza ndani yangu kila namna ya kutamani. Manake hakuwa na hiyo hali ya kutamani, ila ile dhambi ilipoingia ilimtengenezea namna ya kutamani. Kutamani ni inawezekana ni dhambi, kutamani inawezekana mabaya, kutamani inawezekana ni mali za wengine, kutamani ni inawezekana mke wa jirani yake, kutamani ni inawezekana ni mume wa jirani yake, kutamani ni inawezekana mali za rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inatengeneza ndani. Kinachotengeneza hiyo hali unayokumbana nayo ni kitu kilichopata nafasi kwenye maisha yako. Nini kimepata nafasi? Ikiwa ni kitu chema, utatamani mambo mema. Na ndio maana Kristo anapopata nafasi ndani yako anatengeneza hali ya kutokufa. Na ndio maana anasema aniaminie mimi hatakufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ajapokufa atakuwa anaishi. Kwa hiyo Yesu anapopata nafasi anakutengeneza kwa namna ya kwake. Dhambi inapopata nafasi inakutengeneza kwa namna ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nini kimepata nafasi kwenye maisha yako? Na ndio maana ukiona mtu anafanya dhambi, angalia kuna kitu kimepata nafasi kwenye moyo wake. Ukiona kuna mtu anarudi nyuma, kuna kitu kimepata nafasi kinachomrudisha nyuma. Sio kama alikuwa anapenda kurudi nyuma, alitamani kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukaona mtu anaacha kwenda kuabudu kanisani, sio kama anaenda kuabudu mahali pengine, amebaki nyumbani. Kwa nini? Ni ile dhambi imetengeneza hali ya yeye kubaki nyumbani. Kama ni hivyo, kama ingekuwa ni kutokuelewana kati ya kiongozi na mtu na mtu, angetafuta mahali sahihi ambapo pana Bwana, angeelekea hapo. Kwa nini hawezi kuelekea? Ile dhambi imemtengenezea hali ya kurudi nyuma, hali ya kurudi nyuma. Kuondoka kwenda kuabudu mahali pengine sio dhambi. Maandiko anasema wataendaje pamoja wasipopatana? Kwa hiyo tunaweza tukaachana nikaelekea mahali pengine. Ikiwa mimi na wewe hatuelewani, wewe na mimi tukikutana tunatengeneza hali ya kutenda dhambi, tunatengeneza hali ya kuharibu, tunatengeneza hali ya kubomoa. Tuna mimi na tunaachana. Tunapoachana ninakwenda kufanya kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kanisa linapozungumza kwa habari ya nafasi, lazima uweze kuwa makini. Maisha unayopitia hayo ulio nayo, nani anakutengenezea? Je, ni nafasi ya Mungu au ni ya shetani? Ni nafasi ya Mungu au ni ya shetani? Kwa sababu unaweza ukawa Mungu alikuwekea nafasi ya kuwa na mafanikio, lakini adui anakuwekea nafasi ya kuwa mtumwa. Mungu alikuwekea nafasi ya kuwa mkuu, lakini unakuta unakuwa mtumwa. Kama uelewi, kaulize akina Danieli. Walizaliwa kwenye ukoo wa kifalme na kikuhani, wamezaliwa wakiwa ni wafalme, wamezaliwa wakiwa ni makuhani, lakini huyu mfalme anaenda kuwachukua ili wakawa watumwa kwenye nchi yake. Kwenye nchi yake wanapelekwa utumwani, watu ambao wana nafasi ya kutawala, watu ambao ndani yao kuna nguvu ya uongozi. Akaangalia Wakristo wengi, maandiko anasema alichinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, akawafanya kuwa wafalme na makuhani. Aha.
Tumefanywa kuwa wafalme na makuhani. Kaangalia watu wengi kama wanaishi kama wafalme. Kaangalia watu wengi kama wanaishi kama wafalme. Wao wanaangalia yaliyoamuliwa na wengine. Delo ebede gihanga. Anaishi kwenye nafasi ya kifalme, anayo maamuzi. Anaishi kwenye nafasi ya kifalme, anayo nguvu. Anaishi kwenye nafasi ya kifalme, yeye hapangiwi, anapanga. Na ndio maana kina Daniel walipoingia kwenye ile nchi, walipanga chakula wanachokitaka, hawakupangiwa, kwa sababu ni familia ya kifalme, ni familia ya kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira hawakuweza kuwapangia, na ndio maana ukipangiwa na mazingira, hayo mazingira ndio yaliyopata nafasi kwenye moyo wako. Hayo unayoona ndio yaliyopata nafasi kwenye huduma yako, na ndio maana lazima uwe makini katika kila hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ugomvi wa Yusufu na ndugu zake ulikuwa kwa ajili ya nafasi. Ugomvi wa Yusufu na ndugu zake ulikuwa kwa ajili ya nafasi, si kwa sababu Yusufu ni mzaliwa wa kwanza, ni kwa sababu ya nafasi ambayo Yusufu alipewa. Na ndio maana nakwambia ugomvi wako kati yako na shetani ni kwa sababu ya nafasi. Usipokaa sawa sawa na aliyekupatia nafasi, unaweza ukajikuta haukai kwenye hiyo nafasi, japo una jina au japo umeamuliwa kuketi kwenye hiyo nafasi, lakini usiketi kwenye hiyo nafasi. Fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 37. Mwanzo 37. Hebu tuangalie pale. Mwanzo 37. Kuanzia mstari ule wa 5. Maandiko yanasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nao utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotaka uweze kuona, adui anayekuchukia hakuchukii kwa sababu una sura nzuri, anakuchukia kwa sababu kipo kitu anakiona. Anayekuwinda hakuwindi kwa sababu wewe una rangi nyeupe au nyeusi, mrefu au mfupi. Anachokiwinda ni ile nafasi. Na ndio maana hapo kwanza hawa ndugu zake na Yusufu walimchukulia Yusufu kama mdogo wao, walimchukulia Yusufu kama mtu wa kawaida, walimchukulia Yusufu kama sehemu ya familia. Lakini Yusufu alipoanza kuambia kwa habari ya nafasi anayoiona, kwa habari ya nafasi anayoiendea, maandiko anasema wakazidi kumchukia. Hawakuwa wanamchukia Yusufu, wanaichukia nafasi. Na ndio maana nilikwambia hata kama unaona kuna wachawi wanakuwinda, angalia wanawinda nini. Kuna watu wanakusema vibaya, angalia wanasema nini. Kwa sababu sio kama wanakusema wewe vibaya, wanaisema vibaya nafasi yako. Sio kama hawakupendi wewe, hawaipendi hiyo nafasi, ili usije ukawatawala. Na ndio maana nilikwambia shetani anawatenganisha watu na kweli, anawatenganisha watu na kusikia, ili aendelee kuwatawala, wasiwe juu yake, wasiwe juu ya wakuu wake, wasiwe juu ya mamlaka za giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi tuliyopewa ni ya kukaa juu. Na ndio maana Yusufu anasema tulikuwa tukifunga mganda, mganda wangu ulipoinuka ya kwenu ikainama. Wakasema ina maana wewe utatumiliki sisi, ina maana wewe utatutawala sisi. Wakamchukia. Kwa nini hawakumchukia kwanza? Walichukia baada ya kuona kitu. Okay, anayekuchukia ameona nini kwenye maisha yako? Anayekuchukia ameona nini kwenye nafasi yako?
Kwa sababu hilo ni eneo ambalo kama kanisa lazima uwe makini. Kwa sababu unaweza ukachukulia haya mambo ni vitu vya kawaida. Na ndio maana mtu anaweza akakufanyia kituko, usijue kwa nini hiki kituko amekifanya. Angalia ameona nini, anawinda nini, wapi anataka kukukwamisha, kwa sababu anaiwinda nafasi yako, kuna kitu atakifanya. Na ndio maana mara nyingi wanakuambia hata upo humu ndani usimwamini kila mtu kwenye nafasi yako na Mungu. Kwenye nafasi yako na Mungu usimwamini kila mtu, kwa sababu ni eneo la mahusiano yako na Mungu, ni nafasi ambayo inapambaniwa, ambayo kila mwenye nguvu ndo anapita hapo, kila mwenye nguvu. Kwa hiyo ukisengenya, ukiyashinda masengenyo utapita. Ukitukana, ukiyashinda matusi utapita. Ukidhulumiwa, ukishinda kudhulumiwa utapita. Lakini kama hujaishinda ile tabia, ile hali inayotenda kazi ndani ya huyo mtu, kama hujaweza kuishinda huwezi kupita, utafanana na yeye alivyo. Ndio maana maandiko yanasema ole wake anayekwaza na ole wake anayekwazika. Kama wote mtakwazika, mnakufa wote. Kama wote mtakwazika, mnazuiliwa wote, mnazuiliwa wote, hamwezi kwenda mnakotakiwa kwenda. Kinachowindwa ni nafasi, usije ukaenda unakotakiwa kwenda. Kinachotafutwa ni nafasi, na ndio maana adui anayekuwinda ni nafasi. Na ndio maana nilikwambia hata wale waliokuwepo siku ya Ijumaa na Alhamisi, hata watu kutokuhudhuria ibada ni adui anawinda nafasi zao, kwa sababu ile kuhudhuria ibada kuna vitu watavipata, watakaa kwenye nafasi, na ili wasikae kwenye nafasi lazima wawe wavivu. Na ndio maana maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu. Aha. Kama amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu, watu wengi wapo kanisani wanaishia kubeba laana. Watu wengi wako kanisani wanaishi maisha ya laana, na maandiko hayatanguki, yanabaki pale pale, yanabaki pale pale. Na ndio maana mtu unakuta anafanya kwa ulegevu, anafanya kwa ulegevu. Kwa nini? Ni adui. Ile namna ya dhambi, ile namna ya muovu iliyochukua nafasi kwenye maisha yake, ile namna ya muovu iliyochukua nafasi kwenye maisha yake inamwambia wewe ukiacha hii biashara saa hizi utakosa marejesho. Ile namna ya muovu iliyochukua nafasi kwenye moyo wake inamwambia wewe ukienda leo utatumia nauli, Jumapili utatumia nini? Ukienda leo utatumia. Kuna namna ya muovu ambayo inasemesha ndani, inasemesha ndani, inasemesha ndani. Na huyu mtu anafika wakati anaamini kile kitu kuwa ndio kinachotoa, haamini kuwa Mungu ndio anatoa. Kile kitu ndio kinachompatia, haamini kuwa Mungu ndio anayempatia. Na ndio maana mtu huyu anaanza kuyaishi hayo maisha. Nini kimepata nafasi kwenye maisha yako? Nini kimepata nafasi kwenye biashara yako? Nani amepata nafasi? Kwa sababu dhambi ukiruhusu ikipata nafasi, uadui unatokea. Na ndio maana wengi sio rafiki wa Mungu, ni maadui wa Mungu. Kama uelewe, kaangalie maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi mbele za Mungu ni chukizo. Alafu kama uelewe vizuri, kaangalie mahali pengine anazungumza, anasema enyi wazinzi, hamjui kuwa wazinzi ni kuwa adui wa Mungu. Yaani mtu anaona uzinzi kama ni starehe, anakwenda kufurahisha mwili wake, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni adui wa Mungu kabisa. Kwenye ulimwengu wa roho ni adui wa Mungu kabisa. Na ndio maana unaweza ukamwangalia kama mtu wa kawaida katika mwili, lakini katika roho ni adui wa Mungu, kwa sababu amemfungia mtu asimjue Mungu, amemfungia mtu asielewe kusudi la Mungu, lakini amemuunganisha mtu na mpango wa kuzimu. Kwa hiyo amemfanya mtu mwingine kuwa adui wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kipi kimepata nafasi kwenye maisha yako? Na ndio maana Yusufu alipokuwa ameota zile ndoto, wakasema huyo, angalia kilichotokea kule mbele. Kilichotokea kule mbele. Mstari wa 27 anasema haya, wakasema haya, na tumuue na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru.
Maana yeye ni ndugu yetu na damu, ndugu yetu wa damu. Okay, ngoja nisome huku chini kidogo, nisome hapa chini kidogo, nisome hapa mstari wa 21, nasema Reubeni akasikia.